Hatua saba zinazotekelezwa kuongeza thamani ya shilingi ya Tanzania. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kulinda thamani ya shilingi ya Tanzania ikiwemo kuendelea kusimamia utekelezaji wa kanuni ya fedha za kigeni za mwaka 2022 zinazoelekeza wafanyabiashara kuweka katika benki zilizopo nchini fedha za mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi ndani ya siku 90 tangu siku ya kusafirisha bidhaa au kutoa huduma, na wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kufanya malipo kwa kutumia benki na taasisi nyingine za fedha zilizopo nchini. Kuongeza matumizi ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini ili kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni. Kusimamia kwa karibu wazalishaji wa ndani ili kuongeza ubora katika uzalishaji wa bidhaa na huduma kwa lengo la kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Kushirikisha sekta binafsi katika kuimarisha mikakati ya kuongeza mauzo ya bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Kuongeza vyanzo vya upatikanaji wa fedha za kigeni ikiwemo ununuzi wa dhahabu. Kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji kutoka nje ya nchi na kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha ili kuhakikisha utulivu wa mfumuko wa bei nchini.
MamaYukoKazini.